Niongee maneno mawili matatu baada ya kutembelea kiwanda hiki cha Elven Agri-company Limited. Kwanza nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 Elven Agri-company Limited kwa kujenga kiwanda hiki cha kukausha matunda katika mkoa wetu wa Pwani hapa Bagamoyo. Kiwanda hiki ni kiwanda cha aina yake nchini Tanzania, ni kiwanda kikubwa cha kukausha matunda. Naambiwa kiwanda kingine kidogo ambacho sio kwa skeli hii kipo Dodoma. Lakini ukizungumzia kiwanda kikubwa cha kukausha matunda nchini ni kiwanda hiki ambacho kiko hapa Bagamoyo, kiwanda cha Elven Agri-company Limited. Kwa hiyo nipongeze sana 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 kwa kujenga kiwanda hiki. Kiwanda hiki kimejengwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na kimeanza uzalishaji mwezi wa 3 mwaka huu. Kinakausha maembe, ndizi, mananasi na mapeasi. Kwa hiyo kinakausha matunda yale kwa ajili ya consumption ya ndani, lakini kwa kweli pia wana target consumption ya nje. Kwa hiyo ni kiwanda cha aina yake nchini. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunajenga viwanda, baadhi ya watu nadhani ni kama hawaamini. Sasa kupitia waandishi wa habari sasa angalau mchukue fursa hii angalau kuwaelimisha watu kwamba viwanda vinajengwa. Kwa hiyo kiwanda hiki nimeambiwa na engineer hapa kimegharimu takriban dola milioni 4 ambayo ni kama hela za Tanzania shilingi bilioni 10. Kimeanza uzalishaji mwezi wa 3. Na kulingana na taarifa zake kiwanda hiki na mpaka saizi bado kinazalisha kwa asilimia 20. Lakini phase ya kwanza itakwenda mpaka wafikishe asilimia 100. Kwa hiyo sasa hivi kipo asilimia 20. Kwa hiyo kiwanda hiki kama nilivyosema kimejengwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, wamepata ardhi, wakaanza ujenzi, kiwanda kikawa kimeshakamilika. Kwa hiyo kitatengeneza ajira, lakini pia kitatoa kodi kwa halmashauri yetu ya Bagamoyo, lakini mwisho wa siku kitatoa pia kodi kwa ajili ya nchi na wananchi wetu watapata ajira. Kwa hiyo matunda yanayozalishwa hapa ni matunda ambayo yanalimwa na wananchi wetu na wakulima wetu katika mkoa wetu wa Pwani, lakini pia na nje ya mkoa. Kama ni maembe, maembe watayapata kwa wakulima wetu hapa, lakini pia pengine kwa wakulima wa mikoa ya jirani.